Mwenyezi Mungu kuliko ile vikundi kubwa. Siku moja niliwahi kutoa mfano nikasema, hata katika vita ya Badri Waislamu walikuwa 313, wale ambao washirikina wasiokuwa Waislamu walikuwa 900 na kuna riwaya inasema walikuwa 1000 na, lakini Waislamu ambao walikuwa ni wachache walishinda kwenye ile vita. Kwa nini Waislamu walishinda kwenye ile vita? Kwa sababu walipata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ishu sio uchache. Inawezekana watu wakawa ni wachache, lakini wakawa na impact kubwa katika umma kuliko ni watu wakiwa wengi. Watu wanaweza wakawa ni wachache, lakini wakapata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi ambao muda huu wachache Mwenyezi Mungu aliotupa taufiki ya kukaa katika nyumba yake, inawezekana ikawa ni sababu ya umma huu kupata nusra kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika majlisi yetu tutakuwa na somo linalosema al-islahu wal-musalahatu fil Islam. Tutakuwa na anwani au somo linalosema maridhiano na kusuluhisha migogoro na kujenga umoja katika umma. Hili ni somo ambalo tutaishi nalo katika siku yetu ya leo, al-islahu wal-musalahatu fil Islam, kutengeneza maridhiano na kusuluhisha migogoro mbalimbali baina ya Waislamu kwa Waislamu, baina ya wanajamii, baina ya ndugu kwa ndugu. Hili ndiyo somo ambalo tutaishi nalo siku ya leo, na tutaongozwa na aya ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wajazau sayyi'atin sayyi'atun. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, mfano wa uovu basi ulipwa kwa uovu mfano wake. Yaani mtu akifanya uovu ulipwa mfano wa uovu mfano wake, kama kule Mwenyezi Mungu aliposema hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, kwamba hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya uovu basi ni kulipa uovu mfano wake. Lakini Mwenyezi Mungu anasema faman afa, yule ambaye atakayesamehe katika uovu aliofanyiwa, wa aslaha, kisha akakubali kutengeneza islahi, akakubali kupatana na yule aliyemfanyia uovu, fa ajruhu ala Allah. Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu malipo yake yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii Mwenyezi Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba mtu